Kwamba hivi majuzi kulikuwa na taarifa ambazo zilizagaa kwenye mitandao mbalimbali kwamba Dr. Tulia ametutapeli, ametupa gari ambalo halifai, halifanyi kazi na kadhalika na kadhalika. Nataka niweke swala hili clear kabisa kwamba Dr. Tulia kwa juhudi zake mwenyewe, kwa kutumia wadau wake, aliliona gari hilo akasema hili gari litalifaa jiji kwa shughuli yoyote kama vile kuzoa maji taka. Gari hili akalichukua kwa kutumia wadau wake, akatuletea na akatukabidhi. Gari hili lilipofika hapa tukaliangalia na tukakuta kwamba gari hili ni jipya kabisa, lakini lina system moja ya kumwaga chini, lakini halina system ya kunyonya kutoka chini. Kwa maana hiyo tukaenda tukawaona mainjinia, tukaenda mpaka cement, kiwanda cha cement, wakatuthibitishia kwamba gari hili linaweza kumwaga tu kwa sababu lina system ya kuingiza, lakini halina system ya kunyonya, na inaelekea lilikuwa linatumika kwenye viwanda vya simenti na kwenye site mbalimbali za ujenzi. Kwa hiyo baada ya kuambiwa hilo, tukaona tulifanyeje? Tukaenda kuanza kutafuta mainjinia, wakasema bwana, hapa labda kubadilisha system, au wengine wakasema tunaweza tukaongeza system ya pili ya kunyonya ili iwe inanyonya na kumwaga. Lakini wengine wakasema hapana, pia tunaweza tukabadilisha system nzima, tukaondoa lile tank tukaweka tenki lingine lenye system mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumekuwa tukiyashughulikia. Lakini kwenye kikao hicho cha madiwani, bahati mbaya sana ndugu mtangazaji, ni kwamba jiji letu lina madiwani kutoka pande mbili, Chadema na CCM. CCM hata hicho kidogo walikuwa wanajivunia kwamba bwana ametoa hili gari, lakini bahati mbaya sana kwamba upande wa pili sasa wakawa wanabeza huu msaada kwamba mmetapeliwa na kadhalika na kadhalika. Unatapeliwaje wakati mtu ametoa msaada kutoka rohoni kwake, wewe hujatumia hata shilingi yako moja kwanza? Lakini pili, unawezaje ukamcheka mwenzio ambaye amevaa kanga kufunika mwili, unacheka kwamba kiwili, shingo na mabega viko nje, wakati wewe hujavaa nguo, wewe uko uchi? Hawa wanaobeza hata msaada mmoja hawajawahi kutoa msaada. Sasa unabezaje mwenzio ambaye ametoa gari jipya la mamilioni ya fedha? Tairi moja la gari hili ni zaidi ya milioni 1. Tairi moja ina matairi 10. Sasa matairi 10 ni zaidi ya shilingi ngapi? Hata kama tukisema tuondoe hili gari, tutoe tenka, tuliuze, tuna zaidi ya milioni 100 na kitu. Sasa unasemaje kwamba ametutapeli? Na huyu katupa bure. Lakini hawa wanaocheka hata baiskeli, ndugu yangu, sasa unapocheka kwamba huyu amekupa chumvi ikusaidie kwa chai, chumvi hata kama haikukusaidia kwa chai, tujue kwamba chumvi unaihifadhi, utalia mchana, utatumia kwenye ugali, si lazima itumike asubuhi. Ndicho kilichopo. Sisi tunaendelea kumshukuru Dr. Tulia kwamba misaada anayotupatia kwa kweli imetusaidia, ni misaada mingi mikubwa kabisa. Lakini tunaendelea kuwaomba hata hao wanaobeza walete misaada basi, ili useme kwamba huyu amekupa gari la milioni 200, mimi nimewapa la milioni 500. Hapo sasa utakuwa angalau na haki ya kucheka. Lakini hata msaada mmoja hujatoa, unachekaje mwenzio kwamba huyu ametupa gari ambalo sijui lina nini na nini? Tunamshukuru sana